Mradi wa kuhifadhi ardhi katika bonde la Ziwa Nyasa ni mradi ambao ni ufadhili kutoka mfuko wa mazingira wa dunia GF, ambao ni wa takribani wa shilingi bilioni 2, na lengo kubwa la mradi huu ni pamoja na kuhifadhi ardhi katika eneo la bonde hili ni kuwezesha jamii ambayo inazunguka katika eneo hili kupata shughuli mbadala ambazo zitapunguza pressure kwenye mazingira yetu na hivyo kuifanya ziwa letu lote la Ziwa Nyasa kuwa katika ubora wake ambao unastahili. Tuko hapa katika halmashauri ya wilaya ya Kyela, hususan katika eneo la mkulima mmojawapo mwana kikundi ambaye amenufaika na mradi huu, Bwana Sanga. Yeye Bwana Sanga amechukua yale mafunzo ambayo aliwezeshwa na mradi kuweza kufanya kituo chake hiki ambacho kimekuwa sasa ni kama kituo cha mafunzo kwa eneo lote hili. Wanafunzi wamekuwa wakifika katika eneo hili kujionea shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na yeye, lakini kupitia ufadhili wa mradi wa SLM, mradi wa hifadhi ardhi katika bonde hili. Mradi umewezesha jamii katika eneo hili kuweza kuanzisha shughuli za ufugaji wa nyuki, shughuli za ufugaji wa samaki, lakini tumeenda mbali vile vile kuwa na mashamba darasa ya aina mbalimbali ya mimea na mazao ambayo yanapatikana katika maeneo haya. Hivyo mradi huu umekuwa ni chachu kubwa sana katika jamii, ambapo sasa jamii kubwa imeweza kuona manufaa yake na kutaka kwamba yale matunda yaweze kwenda katika maeneo mengine. Ikumbukwe mradi huu ulikuwa ni mradi wa majaribio tu, lakini sasa hivi tumeona manufaa na tunatarajia mradi huu sasa utapanuka katika eneo zima, sio katika halmashauri hizi tano, na utaenea katika halmashauri zingine. Kwa hiyo kwa maelezo hayo machache naomba nishukuru. Asante sana.
Naitwa Donat Hassanali Sanga, lakini jina la kibiashara natumia Tip Top Shamba. Mimi ni mkulima wa eneo hili, afia ni mfugaji. Kwa ufugaji wangu sasa hivi nina ng'ombe kama 8 ambao wananizalishia shughuli zangu. Ng'ombe hawa wananipa mbolea kwa ajili ya hapa shambani, lakini kikubwa zaidi wananipa biogas kwa ajili ya kupikia. Sababu hapa mimi situmii kuni, natumia biogas ya mavi ya ng'ombe au kinyesi cha ng'ombe ambayo kinasaidia kutumia kupikia, kuchemshia, au napokuja kukamua maziwa natumia nichemsha kwa kutumia biogas pia. Kwa hiyo kwa kuzingatia hivyo, najua nimepunguza swala la kukata miti na ninafuata nchi serikali yetu inavyosema haitakiwi kukata miti sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi najua katika maisha haya yamesaidia sana kwa kulingana na kwa biogas nayo kuwa nayo sasa hivi hapa. Naweza nikapikia kuanzia ugali, kupikia wali, kupikia kande, kupikia viazi, chochote kile naweza kupikia. Kwa hiyo sasa hivi kwa kutumia biogas hali ya kwangu imekuwa nzuri na sihitaji kutumia mkaa wala nini, wala siendi dukani kununua mtungi wa gesi. Kwa hiyo kazi yangu ni ng'ombe kuwalisha vizuri, wanapokula vizuri, natoa samadi nyingi na samadi hiyo nakoroga, maana unapokoroga lazima utumie na lita 20 za samadi, unatumia ndoo 2 za maji. Kwa napata biogas nyingi sana. Kwa hiyo maisha yangu ninayoishi hapa kijijini.
Kubwa zaidi ambacho kimenifurahisha kwamba mzee huyu amefanya mambo ambayo anaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia Suluhu Hassan katika mazungumzo yake anawahimiza sana Watanzania kuendelea kutumia nishati mbadala, nishati ambazo hazitokwenda kuathiri mazingira, nishati ambazo hazitakwenda kusababisha mabadiliko ya tabia nchi, nishati ambazo hazitopelekea kukatwa miti ovyo, nishati ambazo hazitopelekea jangwa na ukavu, na nishati ambazo zitapelekea mvua kupatikana kama kawaida. Watu wengi sasa hivi wamekuwa wanakata miti ovyo, miti ambayo inapelekea hali ya mazingira kuwa tete au hali ya mazingira kuwa mbaya. Kuni. Kwa hiyo nichukue fursa hii nikupongeze, lakini pia nikushukuru, lakini pia nitoe wito kwa jamii sasa, kwa kuwa tumekuwa na teknolojia mpya ya matumizi ya nishati bora ya kupikia, tuache sasa matumizi ya kuni, matumizi ya mkaa, na sasa tuende tukatumie nishati nyingine zikiwemo hizi za biogas, zikiwemo gesi ya kawaida, zikiwemo za matumizi ya sola, zikiwemo za matumizi mengine.